Karibu hapa mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV kushuhudia safari ya klabu ya Simba Sports Club ikielekea kule nchini Dubai, ikiwa ni mwaliko rasmi kutoka kwa mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji Mo. Safari ambayo imeanza hapa katika jiji hili la Dar es Salaam kupitia Terminal 3 ya hapa Dar es Salaam kuelekea kule nchini Dubai. Tuende tukashuhudie ni wachezaji gani hao ambao wamekiunda kikosi hiki cha Simba kuelekea kule Dubai, lakini pia viongozi ambao wataungana nao kuelekea kule Dubai. Mimi naitwa Latifa Anafi, nikwambie habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau KFA Security. Hawa bana ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Yani ukitaka ulinzi usisite kuwasiliana na KFA Security, bila kusahau Achimwene Safari. Ni mabasi ya kisasa na mapya yanafanya safari zake Dar, Mbeya kila siku. Ukitaka kufanya booking fika pale ofisini kwao Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo yanafanya safari zake. Nisikuchoshe sana, twende tukatazame namna ambavyo klabu ya Simba ikianza hapa safari zake kuelekea kule Dubai. Karibu sana mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Karibu sana mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Shuhudia hapa kikosi ama klabu ya Simba tayari ikiwa imekwisha kufika katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere. Hapa ni Terminal 3. Hapa ni Terminal 3 na kama ambavyo unashuhudia anaonekana hapa kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba Sports Club Zakaria Shloh, anaonekana pia meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu, anaonekana pia kocha mkuu ambaye ametambulishwa hivi karibuni Robertinho Oliveira, anaonekana akiwa ameambatana na kocha Juma Ramadhan Mgunda. Nashuhudia pia daktari wa timu hii anaonekana hapa, anaonekana pia mmoja wa watu ambao watu wa takwimu wale wa klabu ya Simba Sports Club Kelvin. Huyu ni kocha Juma Ramadhani Mgunda akiwa ameambatana hapa na nikukumbushe masaa machache ambayo yamepita kwa siku ya jana walitoa taarifa za klabu hii kwenda kwenye mapumziko nchini Dubai kule.
Unawaambiaje wana Simba ambao wana imani kubwa sana na timu yao kwenye hizi wiki moja kabla ya kurejea kwenye ligi?
Kwamba sisi tunasafiri leo kwenda kwa ajili ya maandalizi ya mechi za ligi na mechi za mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kwenye maandalizi. Yes.
Kocha, kwa namna ambavyo umejipanga wewe na kikosi chako kuelekea Dubai, unaweza ukawaambia nini wana Simba ambao wako hapa Dar es Salaam? Naweza kukushikia hichi kidogo.
Tunakwenda kwenye maandalizi ya mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo kubwa kwamba ndilo hilo.
Februari mnashiriki michuano ya kimataifa, labda kambi hii itakuweza kuwasaidia nyinyi kufanya vizuri.
Ndio maana maandalizi.
Mwalimu, mapumziko yatakuwa kwa siku ngapi?
Sio mapumziko, tunaenda kwenye maandalizi.
Hebu simama kidogo.
Tumezungumza na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Amezungumza na kusema kwamba hawakwendi kwenye mapumziko, wanakwenda kwenye kushindana ama kwenye mashindano. Yani hawaendi Dubai kwa ajili ya kwenda tu kurelax, bali kuna kitu ambacho kinawapeleka huko, nayo ni mashindano, japo hajaweka wazi ni mashindano namna gani, lakini amesema wanakwenda kushindana hapa. Hili ni gari la pili ambalo limebeba wachezaji. La kwanza lilikuwa limebeba viongozi na mchezaji wa kwanza kabisa kushuka ni goalkeeper nambari 3 wa klabu ya Simba Sports Club Ali Salim ambaye anaonekana ameshuka hapa, lakini pia goalkeeper nambari 2 wa klabu hii ya Simba Beno David Kakolanya anaonekana tayari amekwisha kushuka, japo wengine bado hawajaanza kushuka. Ndio ambao tunaendelea kuwasubiri hapa. Nikukumbushe mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alitoa mapumziko kwa siku 10 kupisha michuano ile ya Mapinduzi, lakini pia na mapumziko mengine klabu ya Simba ambayo ilikwenda kushiriki michuano ile ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar na kuweza kutolewa mapema. Kwa hiyo Baada ya hizo siku nyingine ambazo zimesalia mpaka kufikia hivi sasa wanaendelea na mapumziko ya ligi. Ligi itaendelea tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Zimebaki siku, leo ni tarehe 7, unaweza kuhesabu zimebaki siku ngapi hapo. Naam, Ali Salim naye akiwa anaenda kufuata taratibu za safari. Captain John Raphael Bocco anaonekana hapa. Jimison Steven Mwanuke anapita hapa, ni mmoja wa wachezaji ambao wanakwenda kule nchini Dubai kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo ambayo Juma Ramadhan Mgunda ameweza kutueleza. Wakati unaendelea kutazama hapa, ni kuambia habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Anaonekana pia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akipita hapa. Anaonekana pia Kenneth Juma, Kibu Dennis anapita hapa, na yeye mmoja wa wachezaji ambao wamekiunda kikosi hiki cha Simba. Nilikuwa nakwambia habari za Silent Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unakuwa umefika salama. Na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki. Anasafirisha mizigo kutoka katika nchi hizo kuja Afrika Mashariki. Lakini pia nazo habari za K4S Security, mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania, kwa usalama wa ofisi na kitu chochote kile ambacho unahisi kitahitaji ulinzi, usisite kuwasiliana na K4S Security. Anaonekana hapa pia stopa wa klabu ya Simba Sports Club, Joash Achieng Onyango, mwamba kwelikweli kutoka kule Kenya. Anaonekana pia Nasor Kapama hapa, ni mmoja wa wachezaji ambao wanaunda kikosi hiki. Gadiel Michael Kamagi, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamekwenda kutumikia adhabu ya kufungiwa michezo kadhaa, lakini amerejea na alitumikia pia Mapinduzi, na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wanakwenda kule Dubai kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea na taratibu ambazo zimewekwa. Nikupe pia Gadiel Mike ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza Simba, lakini waliwahi kupita Azam FC wakapita Yanga, na sasa hivi yupo ndani ya kikosi kile cha Simba Sports Club. Bado wachezaji wapo ndani ya hili gari wakiendelea kuteremka hapa. Habib Haj Kiombo anaonekana pia akiteremka, lakini pia Sadio Kanouté anashuka hapa. Pap Osman Sako naye pia ni mmoja wa nyota ambao wanakiunda kikosi hiki kinachoelekea kule chini Dubai. Tunamwona pia Peter Banda, mmoja ya nyota ambao Kanuti Godfather wa Bujumbura anaonekana pia hapa. Yeye hakuwa kwenye gari lile ambalo limebeba wachezaji wote, amekuja na usafiri wake. Anaonekana pia hapa ni nyota ambao watakiunda kikosi hichi ambacho kinaelekea kule nchini Dubai kwa ajili ya mashindano haya. Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, yuko hapa, nyota ambao watakwenda kule Dubai.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.